E bana, mambo vipi? Mimi ni Viva yule yule. Kwa hiyo ukiniita Viva naitika, Ukingo, Mamjengo, Mlima wa Zayuni, Toyota. Mwali, kabla sijaendelea mbele, kwa sababu leo mimi na dukuduku, hebu ingia kwenye account ya TikTok ama Instagram, andika Naslim TZ. Huyu shoga yetu anatusaidia, anaondoa vitambi vya watu. Mimi angalia kitambi changu hiki, na nakula na nakunywa vizuri tu, yaani nakula na ninashiba. Mimi swala la kujipunja chakula kwa kweli nisiseme uongo, siwezi. Kwa hivyo nikimaliza kula vitu vyangu mimi namtafuta na alipo, mimi mambo yangu yanaenda vizuri tu, hakuna nguo unayovaa inajichora chora. Jamani, si mnaona nimesema mpaka nyama za huku, manake naomba niongee vitu kwa ushahidi mnielewe. Mnaona kwa unene wangu huu ningekuwa nikifanya hivi hapa linamwagika wa linamwagika wa, lakini na huyu hapa bei ni rahisi sana, anapatikana Sinza kwa Remi, anafanya delivery mikoani, anatuma. Shida iko wapi? Unataka tena uonekane mzee? Nimekwambia hii ukinywa haikupi shida yoyote, usikii kizunguzungu, kichefuchefu, chooni uendi. Kama ni mnene sana unakunywa hizi mbili mpaka tatu. Kama unene wako kawaida, basi hata moja inakutosha. Hmm? Unavaa nguo unaonekana mzee kwa sababu ya kitambi. Kwa nini? Wapigie simu, namba zao hizo hapo, wanakufikia popote. Naslim for everybody. Sijui naanzia wapi, lakini labda tu niwaambie wanawake wenzangu, nimechoka kutukanwa DM. Wanaonitukana mimi ni baba mijengo, wananichamba kama wamenizaa mimi. Wananichambia nini? Wanasema jamani, Viva, sema na wanawake wenzio, wanajisahau, hawajipendi, wamesahau kama wao ni maua, wamesahau kama wao ni mapambo. Mwali nachambwa siku zote nimechambwa, ila leo asubuhi ndugu, nimeamka na bonge la jimeseji refu ndugu yangu, siku la saa 3 baba kaandika kwa uchungu kaandika kwa uchungu. Baba huyo ni profesa. Ni profesa. Akaniambia vivi, nikikuletea hapo mke wangu unaweza ukalia na kusaga meno. Nikasema ndugu yangu, kabla ya kiama. Alichoniambia sasa, ananiambia vivi, mimi nipo na mke wangu kwa sababu ni mama mzuri, anaweza kulea watoto. Sikiliza, mtu mpaka anafuta sababu yako jamani. Hivi kwani mnataka ibilisi ajiinue eh? Kwani mnataka shetani ajiinue apate minguvu hivi? Anaambia niko na yule mwanamke kwa sababu tu ni mlezi mzuri wa watoto. Watoto wangu wana adabu, watoto wangu wana heshima, lakini yule mama she's not attractive to me anymore. I wish nikutumie picha zake. Kama baba picha hebu usinitumie. Akaniambia vipi, mimi mpaka kwangu nikienda inabidi nipige simu kwanza, napiga simu kwanza nikiwa na wageni. Mama nakuja na wageni, napiga simu masaa 2 kabla, ili kama kuoga aoge. Jamani, hivi kweli kuna wanawake wa design hiyo kweli jamani? Au baba katunga, hmm? Anaambia mimi vipi, mazingira ya nyumbani sina shida nayo, inawezekana watoto ni watundu na kila kitu, basi mazingira yake mke wangu niyaone. Mi mpaka tena namlazimisha mke wangu tukaoge, hmm? Mimi jamani, nimechambwa kama mtoto besti. Kama kweli uko hivyo my dear, usimtafute mchawi, usije ukatulilia huko ndani jamani. Mbona hatujipendi jamani eh? Hivi kwa sababu gani? Huo mwili wako uko hivyo hivyo kila siku, uko hivyo hivyo, hauwezi kubadilika. Kitakacho kufanya uonekane brand new kila siku ni mavazi, namna unajichukulia, namna unajijali. Uje kutana na mwanamke wa kawaida kabisa, yani hakushtuki kwa chochote, lakini anavyopangilia vitu vyake, anavyovaa, anavyoonekana, vitu anavyobeba, pochi anazobeba, hata kama sio za gharama, basi ni vipochi fulani, yani ni kama anakuwa kama ni fashionista fulani hivi. Na kuna wengine wana hela kabisa kabisa, wana hela lakini ni wabaili, mama wabaili. Mwali wewe ni pambo, wewe ni ua. Wakati hela yako unaichungulia hivi, jua wewe ni ua. Na kuna watu wanavaa huko na wana attract huyo bwana. Mi mpaka nimekutumia hizi, mpaka nimekutafuta, maanake natafuta namna kama unaweza kuongea na mke wangu. Mwali sijaongea naye bado, nimekuja kwanza kuwaambia jamani, Hawa watu kumbe wanatuangalia. Kuvaa kwako kuna mata. Nimekwambia hivi, matamanio ya mwanaume yako hapa hapa hapa. Sisi ya kwetu yapo kwenye akili, ya kutengenezea ufahamu, wa kupetipeti, ya kubebe, akufanya nini hivyo huku kwenye feeling, kwenye mioyo ya kwao yako hapa moyoni, utakavyovaa, the way una attract, utakavyotembea, utakavyoongea, sauti, basi mwali inakushinda wewe. Nguo 15,000 ye gauni la 10,000, kuna magauni mpaka 5,000 5,000 jamani. Emu yachukueni magauni ya pasini mvae, shida nini eh? Mi nimechoka kuchambwa, imefika mahali tena kuchambwa sitaki na mbaba kama nyinyi. Kuna wanawake wenzetu wanajitahidi kutuletea nguo bei rahisi, tupisi, vigauni, visweta, vinini. Basi usinunue nguo kila siku, we jiwekee tu kwa mwezi bajeti yako, unanunua magauni mawili. Haya, hiyo nayo itakushinda kweli? Unacheza michezo, ukimaliza zile unaweza kuzisunda benki nini, au unataka kununua kiwanja. Jamani, kiwanja cha shilingi 25,000 ushakiona wapi? Hakuna kiwanja cha 25,000, hakuna. Jinunulie, jispoili. Dunia tunapita, dunia tunapita. My dear, naomba ujipende. My dear, naomba jitengeneze. My dear, naomba ujijali. Sugua mguu upake mafuta. Hizi kucha basi wewe tena upaki rangi basi wewe msabato sijakataa, basi zisugue zipendeze. Nunua kideodorant perfume basi nakuumiza pua, una mtoto mdogo unanyonyesha, nunua kideodorant kipake huku mwali, tulia. Hiki ni cha mama, deodorant ni ya mama, perfume ya mama. Jamani, unashindwa hmm? Kisa oh, tumeoana, mimi ananijua, hakuna asichokijua kwangu, tushazoeana, tumekaa miaka 20. Mwali, kitakukuta kitu, litakukuta jambo. Una kazi kila siku na kitenge ambacho ulirithi huko kwenu. Shida ni nini eh? Mwanamke inabidi ushtue, unatakiwa mtu ushtuke, yani ukipita hivi sebuleni pap, hata kama alikuwa na mchepuko wake, kuacha watu wacha. Wana vijicho vyao fulani hivi wanakuangalia wewe, hujawahi hata kushtua na baada ya mshtue anakushtua wewe kwa matukio anayokupiga mwali. Nisikilize, wakati unaendelea kusubiri abadilike, kwanza naomba ubadilike wewe. Naomba jipende, jizingatie, na kwa kifupi upendeze tu kwa sababu yule bwana, pendeza kwa ajili yako mwenyewe. Kuna namna you feel yourself wewe ukiwa unanukia, ukiwa you looking good, ukiwa umependeza bwana, kuna namna unajisikia huko ndani, unapenda kila siku kuoneonea huruma. Jamani, epuka kupauka jamani, mafuta siku hizi yako bei rahisi. Nyumbani umekaa pale kwenye umevaa chako kinguo chako kifupi, chukua mafuta paka wese vizuri, unang'aa huko hivi. Basi usipake kila saa, unakionea huruma. Ukiona kabisa ndio mida ya mishale yule bwana kurudi, pakaga huko nje, unakutana na vitu jamani. Hapa naongea na wake wa maprofesa, naongea na wake wa mameneja, naongea na wake wa wakurugenzi. Jamani, mimi naongea, wanakutana na vitu huko. Kuna wadada wanajua kuvaa jamani. Naongea na wake wa viongozi nyinyi. Kuna saa anakuja anapewa mkono hivi, dadi, mkono unanukia. Naongea na wake wa watumishi wa Mungu jamani, kuna watu wanavaa jamani, naombeni msitake kutafuta ibilisi ajiinue, muache ateleze kwa sababu zake, lakini asitumie kihofu yako eti my wife she's not beautiful, she's not attractive, she doesn't attract me and she's not even attract me anymore. No, no, big no. Anza kufanya vitu vya kiwanamke wanamke. Bafu lako lazima linukie shawajeli mwali. Yani watu wajue mama anaoga huko jamani, mama anaoga. Ukitoka huko unawaka vibaya, taa tena ya mule ndani tena wewe unasumbua eh? Lazima wajue mama ndo ana vitu vya maana maana huku ndani, so mama ndo ashtui. Yaani wewe na mdada wa kazi mnashindana kwenda kununua vitu kwa wauza urembo, akipita kule nje mwita muuza urembo, mnanunua. Yaani eleni yako wewe na mdada wa kazi zinafanana.
Mimi sitaki kuongea nikaonekana na maneno maneno, nimenyamaza, lakini ninachambwa sana DM. Jamani, badilikeni, zingatia maneno haya, punguza ubaili. Kuna wengine hawapendezi kwa sababu ya ubaili. Unajua kabisa kwamba nikishaolewa maisha nimeyamaliza. Punguza ubaili, jipende, jizingatie. Wewe ni mrembo tu, wewe ni mwanamke tu, hata ufanyaje, wewe ni mrembo, utarembua tu mwali. Punguza mdomo. Kamdomo usiongee na ule bwana kama hata unaongelea na jirani yako mnashindana. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu siku zote. Yangu ni hayo tu. Call Mcviva. Till next time.